Cha chochote kwenye mwili wa mtu.
Chochote kile au kivuli chake.
Mm.
Ninaweza tu nikakuita juani kama fulani njoo, ukaja huna habari, nikakuangalia ulivyosimama, kivuli chako kiko wapi, ninakichukua kijanja bila kujua.
Mm. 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 Mm.
Nikikichukua kile kivuli, ina maana tayari napeleka kwa mganga, napeleka kile kivuli, tunaweza tukakipeleka makaburini, au tunaweza tukakipeleka njia panda, au tunaweza tukakipeleka kwenye shimo lenye tope, kwamba kuanzia leo huyu tunazika vitu vyake kwenye tope.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani vitu vyako hata kama una biashara watu wanaona kama tope, hakuna kitu cha kufanikiwa.
Okay, okay. Mm.
Unaona, yaani vitu vyako vyote vinaharibika, mipango yako inaharibika, unakuwa maskini kabisa.
Vyote. Mm. Okay.
Yaani vitu vinakuwa vinapotea tu, linatokea hili, linatokea hili, linatokea hili, linatokea, vitu vinapotea namna hiyo. Na hapo ndipo sasa nilipoanzia na nikafanya vitu hivyo kwa watu na baadhi ya watu.
Okay. Sawa.
Unaona hiyo?
Mm.
Sasa hiyo nyota ndio nani. Lakini pia kingine ambacho nilijifunza kwa babu, uchawi wa nani wa nyota, kama nilivyokuambia, kuna uchawi wa nyota, kuiba nyota kutumia uchawi wa mafundo.
Mm.
Na Biblia imesema kwamba usiloge kutumia mafundo, ni uchawi mbaya sana ukilogewa huo.
Mafundo ni nini? Au uchawi wa mafundo ni nini?
Ili kabla sijaeleza uchawi wa mafundo, nieleze kwanza kwenye uchawi kwenye kuibiwa nyota.
Sawa.
Kama nilivyosema kwamba unachukuliwa mchanga ulipokanyaga nyao zako za miguu.
Eh. Mm.
Nyao ukichukuliwa nyao za miguu, imana kwamba umechukuliwa utayari wako wa kwenda mahali popote. Yaani miguu yako yote imeshatekwa.
Mm.
Miguu yako inatabiriwa uharibifu kila unakokwenda. Na ndio maana mtu anaweza akapakiza vitu kwenye gari kupeleka sehemu, gari ikaanguka,
Mm. Mm.
kwa sababu umeshanenoa mikosi.
Okay.
Unaweza ukafanya hivyo, ukakopa pesa benki, hela zikapotea, maana nyota imeshaondoka, ina mtu mwingine, au tu tumekuharibia kwa wivu ya kwamba usisonge mbele.
Okay. Okay, okay.
Unaona hiyo? Sasa uchawi wa nyota, uchawi wa mafundo ni uchawi ambao unafanyika hivi.
Mm.
Wewe kama uliposimama hapa au umekaa hapa, ninachukua mchanga wako.
Okay.
Nikichukua tunaenda kwa babu.
Mm.
Sawa, na hiyo tumeifanya sana.
Ndio.
Na watu wengine mpaka sasa, wengine nawakumbuka, isipokuwa sio vizuri kuwataja majina.
Sawa.
Alikuwepo jirani yetu ambaye tulienda kuchukua.
Mm. Mm.
Baada alikuwa na mafanikio mazuri sana, kila anapolima anafanikiwa.
Mm.
Sasa ikaonekana kama mbabebabe kwenye chakula kutaka kutuzidi pale.
Mm.
Sasa tulienda kuchukua alipokanyaga, tunaangalia alipokanyaga, tulichota.
Okay.
Sawa, unapochota unatumia, yani unakariri amekanyaga wapi mpaka apotee mbali.
Mm.
Halafu ndipo unachota kutumia kulikuwa na kajani fulani kakinani, unachota unaleta.
Mm. Mm.
Ule mchanga unakuja kusagaswaga na dawa, unachanganywa na dawa.
Mm.
Baada ya kuchanganywa unatamkiwa vitu, halafu inachukuliwa tonge la ugali linachanganywa na ile dawa, halafu anaitwa mbwa.
Mm. Mm. Mm.
Tunatamka kwamba kuanzia leo huyu maisha yake yawe kama mbwa.
Mhm.
Mbwa ambaye hawezi kutulia sehemu hii.
Moja.
Kwa akitupiwa ile nani tonge, mbwa analimeza.
Mm.
Umeshamalizwa.
Umeisha.
Ndio unaweza kashangaa kwamba unasikia kwamba mtu maisha yake yamekuwa tu amegoma, akifanya hapa kitu akiendi, akifanya hapa kitu akiendi, anahamia Tanga, mambo yamegoma, unasikia yuko Mbeya, yuko Machimboni, yuko wapi, yuko wapi, baadaye anakufa hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kila kitu kimeshaharibika.
Okay.
Huo unaitwa uchawi mafundo, kutumia mafundo ya ile tonge.
Mm. Ah, sawa. Lakini aliyeibiwa vyote hivyo akirudi kwa Yesu anarudishiwa.
Anarudisha kabisa kabisa na kabisa.
Mm.
Yupo mtu mmoja ambaye naye tulimfanyia hivyo, mpaka leo ni tajiri kabisa.
Mm. Okay. Mm.
Tulimfanyia hivyo, lakini baada jamaa alikaokoka, alikaenda kwa huyu mchungaji ambaye nakwambia alinifanya kuokoka, mpaka sasa ni tajiri.
Mm.
Huyo jamaa ana ng'ombe nyingi kabisa.
Okay. Mm. Sawa. Ehe, tuendelee.
Na ni kingine sababu kwamba hakuna uchawi ambao unaweza kufanyika bila sadaka. Lazima tutoe sadaka kuipa mizimu, haifanyi bure bure.
Kuipa mizimu. Mizimu haifanyi bure bure. Mm.
Na ndio maana mtu mwingine unaweza ukamwombea kanisani asifanikiwe kwa sababu tulifunga kwa sadaka.
Ah, mchawi alifunga kwa sadaka.
Alifunga kwa sadaka. Na hiyo tunafanya maficho ili watu wasijue.
Okay.
Unaweza ukatembea huku ukasema fulani wanamsemaga anaombea, mbona mimi ameniombea? Hamna. Kwa sababu kila uchawi tuliounenea tumeunenea kwa sadaka.
Mm.
Ndio maana tunaweza tukatoa kuku mweusi au kuku mweupe.
Okay. Okay.
Sasa mtu huyu ambaye ameenda kuombewa, mwenye shida yoyote akijua siri ya kwenda kuombewa na sadaka, akatoa sadaka, anafunguliwa kabisa, hata kama uchawi namna gani.
Mm. Mm. Okay.
Tunajua sadaka ya uchawi ina nguvu, lakini sadaka inayotolewa madhabahuni ina nguvu kuliko kiasi. Na hiyo tumewafunga watu wasijue kumtolea Mungu, kwa sababu wakitoa wanaharibu uchawi wetu.
Okay, okay. Ah, sawa.
Unaona hiyo?
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo kwamba kuna uchawi wa kufunga kutumia sadaka hiyo. Tunatumia sadaka, tunaweza kama hatuna kuku tunaacha hela. Na ndio maana ukashangaa watu wengine wanaokota hela njia panda.
Eh.
Anasema nimeokota hela. Ni uchawi ambao tumeufanyika kwa kumnenea mtu.
Eh.
Sasa yule mtu akiombewa hivi hivi tu bila kwenda kupeleka sadaka ya ukombozi, ya kufunguliwa, nikwambie huyu mtu anaweza akabaki vile vile.
Mm. Okay.
Ameombewa, na ndio shaga mimi nimeombewa sana jamani, nimefungwa wapi? Ulifungwa, tumekufunga kwa sadaka.
Mm.
Sasa mpaka upate ufahamu. Ni uchawi, ni kama umeiga design ya kimungu.
Uelewe. Okay. Sawa sawa.
Unaona hiyo?
Mm. Sawa. Haya, tuendelee.
Unaona hiyo? Kwa hiyo huo ni uchawi wa mafundo.
Mm.
Uchawi wa nini? Wa mafundo.
Mm.
Lakini sasa kuna kitu kingine nataka nikwambie.
Mm.
Huwezi, kuna uchawi unaitwa uchawi wa mizimu. Wa mizimu.
Uchawi wa mizimu. Okay.
Uchawi wa mizimu, hata kama uko Tanga, kama huna Yesu unaitika. Hata kama uko Marekani, kama huna Yesu unaitika.
Unakupata.
Kwa sababu tunataka tukuroge, tukuharibie mambo yako.
Eh.
Jambo tutakalolifanya tunaita mizimu yako, tunahitaji mizimu yako.
Okay.
Tunatafuta jina lako la kwanza. Kwa mfano, wewe unaitwa Elias John Enoch.
Mm.
Kwa haya majina yote tunayaita kwenye madhabahu.
Okay.
Yule watatu ambaye ndio babu yako ataitika.
Mm.
Akigoma kwamba siwezi kuwaruhusu kumpa mtoto wangu mroge, tunahonga.
Mnaonga nini?
Tunahonga, ndio tunatoza katoa maziwa pale tulipoitia, anasema tukupe nini? Nipeni maziwa, mnamimina maziwa.
Mm.
Au tukupe nini? Kachinjeni kuku mweupe sehemu fulani, tunaenda kuchinja. Ili huyo mzimu wako anayekulinda. Elewa kwanza kwamba mzimu una nguvu kuliko jini, hilo lazima ujue.
Mzimu eh?
Hata kama ukimtumia mtu jini, mizimu ikakataa, mzimu wake ukikataa, jini
Mm. Hawezi kufanya kitu.
hawezi kufanya kitu. Hilo lazima ulijue.
Okay, okay.
Na wachawi tunajua hata mchawi yote aliyoko hapa lazima hilo atakusema ndio, ndivyo ilivyo.
Mm.
Sasa ili tuweze kukuroga lazima tushughulike kwanza na mizimu yako.
Kuihonga.
Kuihonga tunaita.
Mm.
Mingine mizimu imeshachoka na wewe unasema arogeni tu huyo, tunaloga bila hata kutoa sadaka.
Kwanza uwaga afanye mambo yetu.
Afanye mambo yetu huyu.
Yuko busy.
Yuko busy, hatujali.
Mm.
Lakini mtu ambaye kabisa mizimu anaitolea lazima muiulize.
Mm.
Ikikataa mnatumia mbinu mbadala ya kuiuliza tukupe nini.
Mm. Okay.
Nendeni mkatoe kuku mweupe sehemu fulani. Na hizo kuku zinatoa makaburini, njia panda na kwenye kawe kamoja.
Mm.
Unaweza kukuta eneo kama hili lote kuna kawe kamoja kapo pale tu kameota.
Eh.
Sawa, mnakwenda pale ndio mnatoa sasa, mnamwaga pale damu.
Mm.
Mkimwaga sasa anaitika, mnamharibia mambo yake.
Okay.
Kwa hiyo mnamloga kutumia mizimu, mizimu ile mnaita.
Mm.
Unaona, na mtu yote hawezi kulogeka mpaka mizimu yake muite.
Naikubali.
Inaikubali.
Okay.
Ikikataa upo ujanja wa kuifanyaje, kuiuliza. Jamani tuwape nini jamani?
Mm.
Wanakubali, sisi tupeni hiki na hiki, wanakubali, mnawapa, mnaroga.
Hivi hiyo mnakuwa mnaongea nayo vipi?
Mizimu huwaga inaitika.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa tuna dalili za kuangalia kwenye kuku kwamba huyu bwana mizimu ndio imemsaidia asilogwe.
Mm. Mm.
Sasa kwenye kuku pale mnaangalia mizimu tukupe nini?
Mm.
Hapo nipeni hiki hapa.
Mhm.
Kwa hiyo mnampa hicho kitu.
Mm.
Kwa lazima mtu akiwa lazima mtumie kwanza, kama mnapasua kuku kuangalia tufanyaje.
Ndio, ndio.
Au mnaweza mkaita ikaitika.
Mm.
Na au tunakuita wewe kwenye ndoto, tunakuita unaitika kwenye ndoto. Mizimu yako inasema, unasema jamani nilikuwa naongea na kina nani?
Mm.
Tumekuita ukaitika.
Okay.
Na mizimu baada ya kukuita wewe tukaita hata babu yako akaitika, akakuruhusu.
Mm.
Na ndio maana leo watu wengi wanaota wanasema naongea na babu. Inawezekana babu yako aliyekufa ni mzimu umeitwa na wachawi ili utoe kibali, lakini watu hawajui.
Okay. Ah. Ah, watu hawajui. Okay. Ehe, sawa.
Ukiangalia hata kwenye Samueli, Samueli aliitwa na mchawi mmoja hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio nasi tunafanyaga hivyo, anaitwa anaitika. Hayo yote nimeyafanya nikiwa gizani.
Mm. Okay.
Nikiwa gizani.
Mm.
Unaona hiyo?
Aha.
Ngoja basi mimi nifanye nauliza swali.
Sawa.
Sawa, sasa kwa sehemu kubwa kwenye kila aina ya labda uchawi fulani ambao ulikuwa unafanyika, umeelewa eh? Kulikuwa kuna matukio yake lazima. Umeelewa kwamba tukio la huyu huyu lilifanyika hivi na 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 hivi. Hivi kwanza matukio yote uliyofanya ukiwa na mzee baba kabla hajafa, kulikuwa hakuna ule utaratibu wa kukabidhiwa vitu
Tulikuwa na mzee kabla hajafa. Wakati tunafanya na babu nilikuwa bado sijakabidhiwa.
eh? Kuna wakati ulianza kufanya mwenyewe?
Kuna wakati mwingine hapana, asilimia kubwa tumefanya na babu, asilimia kubwa.
Mmefanya na babu. Okay, sawa. Tuanzie basi pale ambako ulikuwa umeanza kuelezea, ilikuwa ni nyota sijui nini.
Nyota, kwamba nyota, kuiba nyota ya mtu.
Tuelezee na matukio yake kwenye kila aina ya uchawi na matukio yake.
Nakumbuka mwaka mmoja alikuja baba mmoja, shamba lake lilikuwa haliivishi vizuri,
Mm. Mm. Mhm.
yaani kila anapolima zilikuwa kama heka 10, kila anapolima hakuna chochote.
Ndio.
Sasa babu mimi ndio alinipa dawa, akaniagiza jinsi ya kufanya.
Mm. Mhm.
Tulipoenda tukaliangalia shamba na akasema kuna shamba moja liko pale linatoa vizuri sana.
Mm. Ndio. La jirani yake au?
Kwa la jirani yake ni kama umbali kidogo, haikuwa karibu sana.
Okay.
Unajua mashamba makubwa makubwa.
Mm.
Lakini yeye akasema fulani kwa nini anizidi huyo jamaa huyo mlengwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilibidi twende na dawa. Ilienda mimi, baba alinipa maelekezo na yule jamaa, tukaenda kwa baskeli.
Mm.
Tulipofika nikatengeneza dawa nilivyokuwa nimeambiwa na babu, nikafanya kila kitu.
Mm.
Baadaye ilipofika usiku nikamwambia twende kwenye shamba ya yule mtu.
Mm. Yeah.
Tukaenda. Ilikuwa eneo kubwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo jambo la kwanza tulichukua mchanga kwenye pembe ya huku, tukachukua na kwenye pembe ya huku, yani pande zote nne unachukua mchanga.
Mhm. Ah, sawa.
Halafu unakwenda kuchukua mchanga wa katikati wa hilo shamba.
Wa hilo shamba. Mm.
Baadaye mnatoka mnarudi tena nyumbani, mnakwenda kutengeneza.
Mm.
Kwa tunahamisha baraka kwenye zile shamba. Ndivyo tulivyofanya.
Okay.
Baada hapo tunakwenda ule mchanga tunauweka kule.
Mm.
Yule baba nikwambie, mwaka ule hakupata chochote.
Mm.
Mahindi yalikubali sana huyo baba tuliyemfanyia uchawi, lakini hayakubeba watoto.
Mm. Ah,
Hayakubeba watoto.
ila yalistawi tu kawaida.
Yalistawi kabisa, lakini hakuna watoto.
Mm.
Hayabebi watoto, yakibeba nikwambie tu ajabu tu.
Ah, okay.
Huyu bwana alipata sana na mpaka alishangaa kwamba ni kwa nini.
Mm.
Lakini tena alikuja kwetu.
Ndio.
Alikuja kwetu kwa sababu babu alijua kwamba ni fulani sisi tumemfanyia.
Mm.
Alikuja tukamfanyia nani nani, lakini hatukumwambia kama sisi ndio tumefanya.
Eh, ndio ndio.
Lakini baadaye tulimtengenezea shamba likakaa vizuri.
Alikarudi.
Ehe.
Okay, okay.
Huo ndio uchawi ambao nimefanya. Uchawi mwingine, kuna mtu mpaka sasa yuko Tabora ambaye naye babu alinituma tukaenda kuiba nyota yake.
Eh. Mhm.
Alikuwa anafanya biashara ya nafaka. Alikuwa anabeba kipindi kile, ukipakiza magunia ya mpunga kupeleka sehemu unaonekana bora sana.
Uko vizuri.
Uko vizuri sana.
Mm.
Kwa tulichokifanya, tulienda kusimama, nikachukua ule mchanga wa kivuli chake.
Yeah.
Baada ya kuchukua, nilikwenda moja kwa moja, baba akaniambia si unajua, nikafanya kila kitu.
Mhm.
Nikaenda mpaka pale kwenye dimvi, dimvi ambalo lina tope lisiwe na maji mazuri, dimvi lenye tope.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukifika pale pamoja na ile dawa, unaikandamiza ile dawa kwa kunena, kuanzia leo tunazamisha kila kitu chako, tunazamisha biashara, hautafanikiwa tena.
Mm. Mhm.
Unaondoka pale bila kutazama mpaka nyumbani. Ukifika nyumbani usiingie ndani, unakuta maji yameshaandaliwa, unaoga maji yaliyotumia dawa ili kuondoa ile nuksi, unaiacha.
Mm.
Ni pembeni kidogo, yani kwa kuogea kama ni mita kama 50 kama huko au mita 100.
Ah, mbali. Huwezi kuogea nyumbani kwako.
Hapana, kwa sababu ule mkosi utauleta.
Ah, utaogea.
Unaoga, baada ya kuoga sasa ndipo unakuja kumpa sasa taarifa babu kwamba nimefanya. Sasa tunasubiria matokeo.
Mm.
Matokeo huwaga hayachelewi. Tulikuwa tunayo kwa wepesi sana. Yule jamaa nikwambie mambo yaliharibika, gari alibeba ikaenda kuanguka njiani, akawa anadai watu wa imani, alikuwa anabeba na magunia mengine ya kuaminiwa.
Mm.
Sasa ilipoanguka, unajua magunia mengine alipasuka.
Mm.
Ikawa hasara.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa sijui yuko wapi, lakini mambo yake ni mabaya.
Mm.
Sina haja kumtaja jina, itakuwa vita.
Sawa. Ehe.
Unaona, uchawi mwingine wa mafundo, kuna mtu ambaye na mpaka sasa sijui yuko wapi. Na alikuwa mfugaji mzuri kabisa.
Mm.
Tulienda kuchukua Miguu yake yeye tulimuita nyumbani.
Mm.
Kwa sababu pale tukamwita akaja tukala pale, alikuwa anatupa pale mifupa yake tukainani, baadaye kaja tukaitengeneza.
Mm.
Tukatamka kuanzia leo usiwe na makao.
Mhm.
Alikuwa na wake hawa wawili.
Wawili.
Baada ya muda fulani huyu baba akawa mlevi kupita kiasi.
Mm.
Akalewa pombe sana. Baadaye tu familia zikaondoka na yeye kila vitu vikaharibika, akawa mtu wa huku, mara asikia yuko sehemu, yuko sehemu
Mm.
kidogo, nimtaje jina lake.
Sawa, yuko sehemu mbalimbali.
Yaani anatangatanga mpaka sasa na umri umeenda kidogo, lakini kwa sababu alikuwa mtu mmoja, lakini umri umeenda kwa sasa hivi.
Okay. Okay. Okay, sawa.
Na wakati mwingine alikuwa anajikojolea tu, anakunywa pombe mpaka anajikojolea ovyo. Usione hao watu wanaokunywa pombe ovyo ovyo, kuna uchawi umefanyika juu yao kabisa.
Mm. Ah, okay. Mm.
Kuna uchawi umefanyika juu yake. Kwa hiyo ile baraka imepindishwa. Kwa ndivyo tulivyofanya.
Mm. Sawa.
Naona hiyo.
Aha.
Kingine ambacho ni kuna uchawi ambao tulifanya wa kuua mtu.
Mm.
Ilibidi kwamba babu aliniambia huyo mtu alikuwa anakuja kuchukua maziwa nyumbani.
Eh.
Lakini sasa sijaelewa si nini babu alikuwa anataka, aliniambia kwamba msogelee. Mara nyingi walikuwa wanajifunika watu shuka, anakuja na shuka.
Mm.
Kwa hiyo nilisogea tu nikakata kale kauzi kadogo tu nikampelekea babu.
Mm.
Yule mtu alipotea duniani, akafa.
Alikuwa anafuata maziwa ni mteja au nini?
Alikuwa ni mteja. Sisi kulikuwa na maziwa mengi, tunauza maziwa. Alikuwa alifuata maziwa.
Eh. Mm.
Baada ya kufuata maziwa namna hiyo tu, baadaye sasa, unajua kuna kitu kimoja nikwambie.
Mm. Mm.
Kwa babu hata wachawi mabibi walikuwa wanakuja kumuomba. Kwa mfano mtu anamtibu. Huyo kijana alikuwa ametibiwa kwetu akapona zamani.
Mm.
Lakini kumbe wachawi wanamtaka. Kwa wanakuja kumuomba kwamba huyu tunamtaka, turuhusu.
Mm. Okay.
Unaona huyu tunafanyaje?
Wanamtaka wachawi au?
Tunamtaka. Wachawi.
Mhm.
Kwa hiyo si yuko kwa mganga na yeye babu ni mchawi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo anawaruhusu tusaidie. Kwa hiyo mimi ndio nienda kuchukua kipande ka nguo nikampa babu, wale watu akawapa, wakaenda kufanya wakamaliza.
Mm. Ah. Aha.
Ndivyo tulivyofanya.
Okay, sawa.
Unaona hiyo.
Mm.
Kingine ambacho nimefanya mimi kwa mikono yangu ni uchawi wa kutumia ulimi.
Mm. Ulimi.
Ulimi.
Mm.
Kuna dada mmoja alikuwa mzuri sana hapo kijijini kwetu.
Mm. Mm.
Sasa yani akawa analingalinga tu, hatujalijali sisi. Mara siku moja tunatoka kwenye ngoma akasema, anye tokeni hapa nyinyi waganga, nyinyi wachawi tokeni.
Mm.
Anasema hivyo.
Mm.
Sasa nikaja kumwambia babu, akasema komesha yake ni ndogo sana.
Okay.
Sasa alisema nenda, tukaenda njia panda usiku, tukamwitia pale.
Mm. Mhm.
Tulipomwita pale haikuwa rahisi.
Mm.
Nikamwambia mbona babu imekuwa ngumu, huyu mtu hakuitika pale.
Aha. Eh.
Akasema sasa tukamwite mama yake.
Okay.
Tukamwita mama yake kichawi.
Mm.
Mama yake akaitika. Tulipomwita mama yake tukapandikiza uchawi kwenye ulimi.
Mm.
Kwa hiyo wakagombana na mama yake kwa sababu tumepandikiza kwamba mama yake atakapotamka neno hili litafanyika.
Okay.
Akatamka, yani wewe hata kama utaolewa hautafanikiwa, hautazaa.
Mm.
Na kweli yule binti amekufa bila kuzaa.
Ah. Kwa kuna maneno mengine mtu mwingine.
Kuna maneno tunaweza tukatumia hata mzazi wako.
Ah, okay.
Yani mzazi wako tunatumia mzazi wako anakuwa kama mmegombana, kaugomvi kanatokana na ile nguvu ya uchawi.
Mm.
Mnakuwa kama mnagombana, hamjui kama kuna uchawi. Mnatamkiana mambo mazito.
Mm.
Na ule uchawi naumba, kule umulimi wako tumesha ukamata. Utakapotamka hili litasimama na linafanya kazi.
Okay, okay. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na hiyo nilifanya kabisa, yule binti hakuzaa.
Mm. Pale wakati mmefika njia panda, mmemwita, ilikuwa mchana usiku?
Ni usiku, mnakuwa na kasufuria fulani hivi, kasufuria pamoja na yanaitwa sijui kwa lugha ya Kiswahili kwa kweli hapa inanishinda.
Mm. Eh. Mm.
Yanaitwa majani ya makonda.
Mm.
Yapo hivi mamboga fulani yanale maji, ukiweka ile kwenye maji, maji yanalendemka hivi.
Okay.
Yani yale makonda yanalendemka. Wengine wanatengeneza mboga, inakuwa ile mboga kichote hivi kisukuma mpaka ikate ndipo nani.
Mm.
Sasa yale makonda yake ni kama vitu vinakuwa vinarendemka, vitu vyako vimeharibika vyote.
Ah, okay.
Kwa hiyo mkiwita pale mnakuwa na dawa yenu. Baadaye ndio maana ukaona sasa hivi njia panda unakuta kuna maji yamemwagwa.
Mm.
Nani amemwaga maji? Kuna uchawi umefanyika pale.
Mm. Mm. Okay, sawa. Mkiwa mnamuita mtu, kwa mfano yule mama pale ambaye ni mama mzazi wa yule binti, mlijuaje huyu amekuja?
Yaani unaona kabisa ameitika.
Mm.
Kiuchawi kabisa anaitika.
Anaitika.
Anaitika kabisa.
Mm.
Kabisa anaitika na mnatengeneza kitu kwake kinamalizika. Na utashangaa tu kwamba kesho kuna pale imetokea kelele, yule mama akamtamkia hivi mwanawe.
Mm. Yule kwa nini alikataa kuitika yule binti?
Alikuwa na mzimu mkali.
Alikuwa na mzigo mkali.
Kwa mzimu wa mama yake ulikuwa simple.
Ah, okay.
Maana mtoto analindwa na mzimu wa baba yake.
Ah, sawa sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo mzimu wa mama ulikuwa hauna nguvu. Kwa hiyo uliitika.
Okay, okay.
Sasa ukiitika mama yako akikulaani umemalizwa.
Maisha.
Hata kama una mzimu wote namna gani, ukitamkiwa na baba yako na mama yako umeshamalizwa.
Okay.
Kwa hiyo wakina mama ni wepesi kulaani.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi tunatumia wanawake.
Okay. Sawa. Ehe, alikuwa ni huyo tu mama kuna uchawi wa ulimi.
Ni huyo huyo. Na mwingine tena huyo kijana alienda kufia gerezani.
Ilikuwaje?
Naye kijana huyo alikuwa na wanagombania wasichana pamoja na blaza mmoja naye shakafariki ndugu yangu.
Mm.
Sasa akawa anagombania malingo malingo tu, malingo malingo, ile binti akamtorosha.
Eh.
Alionao binti yule akamtorosha akawa mke wake.
Mm.
Baada ya kuwa mke wake, ikabidi sasa tutumie uchawi, tukamwita mama yake, akaitika.
Mm. Mama yake na nani?
Mama yake na huyo kijana wa kiume.
Eh. Mm. Mm.
Maana alikuwa anagombania mke, tukazidiwa akambeba.
Ndio.
Sisi wanawake walikuwa wanaogopa kuolewa pale kwa sababu nini? Ya uchawi.
Ah, kwenu. Walikuwa hawawezi kuja pale.
Mara chache sana.
Mm.
Walikuwa wanaogopa. Kwa hiyo sasa yule binti akaenda akatuuma kwamba binti ameenda.
Eh, eh. Okay. Mm.
Sasa huyu kijana ikabidi sasa tutumie ni tufanyaje huyu mtu ili afe. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa kuita mama yake.
Okay, okay. Mm.
Wakagombana asubuhi asubuhi tu waligombana, mama akavua nguo, afanyaje? Leo kijana sema kwamba jaribu nakupiga.
Mm. Okay.
Sasa akashindwa, baadaye akatamka maneno, baadaye hapo nini, kijana si namna gani, yani mambo mengi tu baadaye, yani vitu vikainuka tu vingi, akawekwa ndani, alienda kufia gerezani.
Okay. Sawa. Ehe, tuendelee.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo uchawi wa ulimi.
Mm.
Kwa hiyo ulimi unaweza ukafanywa tu au mtu yote tu mkagombana tu mtu yote.
Mm.
Mambo ya kugombana uyaangalie sana.
Mm.
Kuna vitu ambavyo vinaweza upo ugomvi wa kawaida na upo ugomvi mwingine kuna roho ya ushirikina imeingia ili huyu akutamkie kitu.
Okay. Mm. Mm.
Maana sisi tuchawi tunajua, waka tunatambua huyu ana maneno ya kulani.
Eh. Mm. Okay.
Kuna watu wengine akikutamkia jambo linaufanyika, linatokea kweli.
Inatokea kweli. Mm. Mm.
Unaona hiyo?
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio ukitamkiwa namna hiyo. Kwa hiyo ni kuwa makini sana kugombana na watu.
Ah, sawa.
Na hiyo unaona, ndio hivi ifanyika hivyo.
Okay. Okay, sawa sawa.
Ndio hivyo.
Mm.
Na huu uchawi wa mizimu kuita kama nimeshawahi kuelezea.
Okay. Mm.
Na ule uchawi wa mafundo kama tulivyofanya mpaka sasa mtu haeleweki aliko, tumefanyika.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo vyote nimevifanya nikiwa chini ya babu na nikijiandaa kupokea vitu vyote.
Mm.
Na mpaka sasa babu alipofariki yale madhagadhaga mpaka sasa yapo.
Mm.
Mengine yameshaanza kwa sababu hakuna mtu alihamisha, ila majumba yameshaanguka, mengine sasa unakuta yameshavunjika vunjika, ila kuna mdogo wetu, mtoto wa baba yetu mdogo, sasa amejifanya kuyafatafata, lakini hayana nguvu kwa sababu yeye alikuwa janani hajakusudiwa.
Mm. Eh, haijakusudiwa. Ah, okay.
Kwa ndio hivyo.
Ah, sawa. Ehe. Nini kilifuata tena?
Baadaye tena kulifata kitu fulani
Mm. Mm.
ambapo ni tuseme kama nilivyosema kwamba hatuwezi kuloga mtu bila kutoa sadaka.
Mm.
Kwamba mtu yote hata kama tunataka kuiba nyota yake lazima tutoe sadaka.
Mm.
Huyo anayetaka nyota ya mtu huyo aandae sadaka.
Okay.
Anaweza kwamba njoo na kondoo.
Mm.
Ile kondoo tunakwenda kwenye uwanja kama mpira, tunakata sikio.
Mm. Eh.
Alafu tunasema iache. Yeye anajua kwamba hiyo inaachwa, lakini sisi tunajua jinsi kwamba tutakwenda kuichukua baadaye tuipeleke nyumbani.
Nini?
Kwa mfano unataka nyota ya mtu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Lazima tuambie njoo na kondoo au njoo na mbuzi.
Okay.
Ile mbuzi tunaikata sikio.
Mm.
Sikio, unakata sikio hii.
Mm.
Tunakwambia iachie, iende.
Okay.
Tumeshaandaa watu wa kuichukua kuipeleka nyumbani. Wewe unabaki na kale kasikio ambako ndio tutakwenda kufanyaje?
Mm.
Kufanya uchawi.
Okay.
Kwa hiyo uchawi una nguvu sana ukiwa na sadaka. Uchawi ambao hauna sadaka ni mwepesi sana hata kwa mganga kuutoa.
Ah. Okay, okay. Mm.
Hayo hiyo vitu vimefanyika.
Mm.
Na vingine tu watu kuwafanya kwa levi. Hiyo nakumbuka baba mmoja, yeye na yeye tulimfanya hivyo, lakini yeye tulimwekea pombe.
Mm.
Nilimwekea dawa kwenye pombe ili awe mlevi.
Ah, okay.
Alikuwa anauza ngozi sana.
Ah, ngozi.
Yaani ngozi sana, huyo baba alikuwa anauza ngozi sana.
Mm.
Kwa hiyo huo ndio ulifanyika uchawi, yeye, lakini yeye aliwekewa na babu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo vitu vingi vimefanyika, vituko vingi vikubwa.
Mm. Ehe, sawa, tuendelee.
Tuende kwenye hatua gani?
Ah, ulivyo vinoti vyote unavyovikumbuka vimeisha.
Vyote bado vipo vingi.
Eh.
Bado kuna uchawi wa mti.
Eh.
Uchawi wa mti, yani mtu yote unapopanda mti, umejenga nyumba, umepata kiwanja ukajenga nyumba sehemu, ukapanda mti, uwe makini sana mti unaopanda.
Mm. Mm. Mti. Mm. Okay.
Kama haujaweka kwenye madhabahu ya Mungu, utakumaliza mti ulioupanda mwenyewe.
Ehe.
Kwa sababu tunafanya hivi, tumejaribu kila kitu tukashindwa, ili tukumalize vizuri bila kujua nini kinachoendelea.
Mm.
Tunakwenda kwenye mti ulioupanda mwenyewe, ulio kwenye eneo lako.
Mm.
Kwa tunakwenda kufanya uchawi. Tunazungumza mambo, tunaweka dawa pale ya kwamba kila mti unapozidi kukua, matatizo yanaongezeka kwenye familia, umaskini unaongezeka, magonjwa yanaongezeka.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Huo uchawi ni mbaya sana, na hawaujui watu kwamba mti umeupanda, tukifika pale tunatengeneza kwenye ule mti au tunachota kale katawi, tunakwenda kwenye madhabahu yetu na tukanenea.
Ni wa hatari. Eh. Eh. Eh.
Ina maana ule mti unapozidi kukua na kuongezeka, ndivyo matatizo yanavyoongezeka, ndivyo uharibifu unavyoongezeka.
Ah. Mm. Sawa, sawa, sawa.
Unaona hiyo? Ndivyo unavyoongezeka. Na hiyo tumeifanya.
Mm. Okay.
Kuna familia moja mpaka sasa bado wapo wengine, lakini wote waliisha, yale mafanikio yote yalipotea yote.
Okay.
Na ule mti mpaka sasa
Mm.
upo pale, na hawajajua ni nini.
Hawajajua nini?
Hawajajua nini.
Okay, okay.
Wanajua tu ni mti wangu umepanda kwenye eneo, huo ndio utakumaliza
Bila kujua.
bila kujua.
Okay, sawa. Mm.
Unaona hiyo? Huo nao uchawi tuliufanya na ukafanikiwa.
Mm. Okay.
Unaona, uchawi una nguvu.
Mm.
Una nguvu. Una nguvu, uchawi una nguvu.
Okay.
Na mtu aliyeibiwa nyota, ili ajue ameibiwa nyota, unaweza ukaota umeokota fedha.
Mm. Mm. Okay.
Ujue nyota yako haipo.
Ukiota umeokota fedha.
Ujue hamna chochote.
Kwa nini?
Hiyo ndio dalili ya kujua kwamba umeibiwa. Yaani unakuwa na ndoto za ajabu ajabu, tunaweza kaota unaokota, unaota unakimbizwa, unaota umeokota hela, umeokota mtu anakupa hela.
Okay. Mm.
Ujue nyota imeenda.
Mm.
Yaani unabaki na matumaini, kumbe hakuna chochote ndani ya matumaini.
Kila kitu kimeondoka.
Kila kitu kimeshaondoka.
Sawa.
Leo wengi tu ukikutana mtaani ukamwambia nimeota nimeokota hela, nimeota fulani amenipa hela, nimeota na mahela mengi na hesabu, nilipokuja kushtuka hakuna hela.
Mm.
Nyota ishagaenda, ina mtu. Ujue hiyo nyota yako ina mtu anaitumia.
Mm. Sawa.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Mhm.
Kuna uchawi mwingine ambao mara nyingi sana
Mm.
babu alikuwa anaufanya, ni kumloga mtu, kuiharibu familia.
Ndio. Kivipi?
Kwa mfano familia imependeza sana, wamestawi, wajukuu nini, kila kitu wako safi, hakuna shida, hakuna kelele yote.
Mm. Mm.
Unaitwa uchawi wa sululu.
Mhm.
Yaani unatafuta mti saa 7 ile nani, unatafuta ule udongo mfinyanzi wa mbuga, unaufinyangia na dawa, halafu unachomeka kwenye mti, halafu unatamka kuisambaza familia, halafu unasogea kwenye familia, unaponda.
Mm. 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 Mm.
Watasikia tu kama kitu kimeanguka pao.
Mm.
Baada ya mwezi mmoja unashangaa kila mmoja anahama, mmoja anaenda wapi, wanatukanana, wanafanya hivi, wanaenda wapi, wanasambaa, kila mtu anasambaa kivyake.
Imesambaratishwa hiyo.
Imesambaa hiyo familia, tumeshaisambaratisha, haibaki tena.
Okay.
Haibaki tena hata kidogo.
Mm, mm, mm.
Na kale kaudongo kakiwa kana nani, kanasambaa, yani kile kaudongo kakianguka, kakikanyagwa na ng'ombe tu kanaanza kusambaa mtu yote, tayari ndivyo familia inavyosambaa.
Mhm.
Unaweza mkaponda tudude kama 6 ili tuwe twingi, ili uwe wepesi.
Mm.
Ukitaka kwamba muisambarishe taratibu, mnaponda kamoja.
Mm.
Mkitaka mponde twingi ili tutakaposambaa inasambaa kwa kasi ile familia.
Ah, okay. Sawa. Mhm.
Huo nao nimeufanya, wenyewe nimeufanya kwa mikono yangu.
Mm. Okay. Ukiwa na babu, ukiwa peke yako. Ehe.
Na kingine ambacho nilikuwa nakiona Kwa babu tulikuwa tunapata nyama kutokujua imetoka wapi.
Kivipi?
Babu, unaweza ukawa wewe una shamba lako, umealika watu wa kukusaidia, si mmechinja pale labda mbuzi
Ndio. Kuna shamba kwa ajili ya nani?
pale familia, kwamba watu hawa watakapotoka kulima watakuja wale mbuzi.
Eh. Eh.
Sasa nyie mtachinja mbuzi hata watatu, lakini mmoja lazima abebwe na babu.
Anambebaje?
Anatoka kichawi, ile nyama kabisa inakuja hivi.
Mm. Eh.
Unashangaa, mbona tulichinja mbuzi nyingi sana, mbona tumepelea mmoja tumekula.
Mm. Na anatuma mtu anaenda kule au anaenda mwenyewe babu?
Anaenda tu mtu anaibeba bila kujua kabisa, anaibeba.
Eh.
Kuna uwezekano wa kuingia kwenye familia mtu kichawi, na kuna uwezekano wa kwenda kukwama.
Okay. Mm.
Mtu kufata nyama anatumia mtu aliyechanganyikiwa. Maana kwa babu kulikuwa na watu wa kila aina wenye akili chache. Wenye akili chache ndio wanaotumwa kufata mboga.
Sasa huyu ana akili chache anafuataje mboga kwa sababu akili hana?
Anatumiwa, kuna dawa anayoweza kutumiwa, anafika anabeba,
Mm. Akiwa anaonekana haonekani.
haonekani.
Ah, okay. Hao kwa nini au wenye akili chache kwa nini walikuwa wako pale kwa babu?
Si wamekuja kama wengine tu kukaa pale kwa mganga, hata kama aenda kwa mganga yote, wenye akili chache ni wengi, ni watu ambao lazima wawepo pale kwa kutumiwa.
Mm. Ah, okay.
Kwa sababu ukienda mzima mzima kuloga familia ya mtu
Mm.
unaweza ukawa taila. Kwa mara nyingi tunawatumia hawa ambao wameshakuwa na akili chache.
Mm.
Hata kama utaila ukiongezeka, sisi tumeshatekeleza la kwetu.
Mm.
Kwa mfano siku moja walikuja watu walikuwa na mchezo wa ngoma pale kwetu kuaguliwa.
Mm. Mm.
Mpaka sasa huyo mzee yupo.
Okay.
Unaona hiyo?
Mm.
Sasa ili kusudi walikuwa wanacheza ngoma, kulikuwa na ushindani wa Wagaru na Wagika.
Mm.
Sasa ili kusudi tuende tukaharibu ule uwanja wa mtu, na yeye ana mganga wake pale. Kwa tulituma mtu huyu kisha mwenye akili chache, lakini sio chache sana.
Okay. Mm.
Anakwenda nenda ukafanya hivi, alipoenda kufanya hivi, lakini baada ya kutoka kama watu wangapi alianguka kazimia.
Huyu mwenye akili chache. Mm.
Alizidiwa na ile dawa ile ya kule.
Ah, ile ya kule. Okay.
Ilibidi sasa kwamba sasa kwenda kumchukua kwenda tena kumtengeneza upya, lakini akili ilizidi kuharibika zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Na sijui si aliendaga wapi wa mtu.
Okay. Katika matukio ambayo unayakumbuka mzee aliyafanyaga ya kuua watu ya.
Ni kutuma radi, alituma radi kijiji kimoja kinaitwa Kitunga.
Mm.
Alituma radi ikaenda kupiga watu watatu.
Okay.
Alikuwa amepewa hela.
Ah, na walikufa. Okay. Ni hayo tu katika matukio ambayo mzee aliyeua hata kwa njia tofauti tofauti.
Mengi nyingi tu, kwa sababu wengi sasa wengine kulikuwepo na mtu mmoja alikuja naye mganga alikuja kukaa karibu na yeye kama hapa na kule CDT.
Mm.
Unaona hiyo?
Mm.
Kwa hiyo yule akamwambia, bwana, naomba uhame, hili eneo ni la kwangu.
Alikuja kufanya kazi.
Kazi ya uganga.
Okay, okay. Ni mgeni.
Ni mgeni. Akamwambia naomba uhame.
Mm.
Sasa naye alikuwa mbishi.
Mm.
Lakini siku moja babu wakati umeweza kula chakula cha usiku akasema leo nataka nifanye kazi.
Mm.